Kwa jina naitwa Salim Alaudin Hasham, mbunge wa jimbo la Ulanga. Tunashukuru leo kwanza bajeti imepita salama na imepita kwa asilimia 95. Kama ambavyo mnajua kupitisha ni jambo moja na kuifanikisha bajeti au kutekeleza bajeti ni jambo lingine. Na wakusanyaji wa mapato ni serikali, lakini kwa imani kubwa ambayo tunayo kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni mama yetu na mwenye huruma, tunaamini kabisa kwamba ataenda kuifanyia kazi na bajeti ile itaenda kufanya kazi mwaka mpya wa fedha ukianza, na tunaamini kwamba itaenda kutekelezeka kwa sababu mama anajitahidi sana kukusanya pesa na anajitahidi sana kuzileta kwenye miradi mikubwa ambayo inaendelea, na hakuna mradi ambao umekwama hata mmoja kama ambavyo mnaona. Vipaumbele, ukisema kweli vipaumbele katika nchi hii ambapo mimi naviona kwa mtazamo wangu, lazima uanze kuzungumzia maji, uzungumzie afya, uzungumzie na barabara. Hivi vitu vitatu vikifanyiwa kazi vizuri sana, ina maana huwezi kuwa na wananchi ambao hawana afya nzuri na mkakusanya kodi ya kutosha na taifa likaenda. Hakuna barabara nzuri, miundombinu ya barabara. Watu wa wakulima wa nchi hii ni wa asilimia 80. Ni lazima kuwepo na barabara ambazo zinapitika kwa muda wote ili kuweza kufikisha mazao yao sokoni. Hawa watu watakuwa wakiwa na afya, watafanya kazi vizuri, watalima, kwetu tutapata kodi na maisha yatakuwa yanaendelea. Lakini maji ndio uhai, yani ukizungumzia maji ni kwamba maji kila siku, yani muda wote maji yanatumika. Kwa hiyo ukiangalia kwenye vipaumbele hivi vitatu, Mheshimiwa Rais na atakuwa ametutendea haki sisi wasaidizi wake ambao tunamwakilisha kule.